Mwenye bidhaa ndiye anajua matumizi sahihi ya kitu. Amekivumbua, amekitengeneza, halafu akaamua watu wale wanaokwenda kutumia niwaandikie ka kitabu kama maelekezo ya namna ya kutumia ili watumie vizuri. Ndio mtengenezaji. Biblia ni kitabu ambacho aliyewatengeneza wanadamu anajaribu kuelezea namna wanavyoweza wakatumika. Ni manual book, ni kitabu cha mtengenezaji. Anaelezea kwamba ukitaka kupata baraka hivi, ukitaka kuishi muda mrefu hivi, ukitaka uwe na afya njema hivi, ukitaka ubarikiwe sana hivi, ukitaka uwe na matunda hivi, ni manual book. Mtu yeyote anayejaribu kuendesha maisha yake bila ya kusoma Biblia ni sawasawa na mtu anayejaribu kuwasha redio bila kusoma ka kitabu ka manual book. Utapiga shoti. Mwambie mwenzako utapiga shoti. Sasa kwenye Biblia kuna vikwazo vya baraka. Mwambie mwenzako kuna vikwazo vya baraka. Nataka nisikie sauti. Hebu sema vikwazo vya baraka. Tutasoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 13. Vikwazo vya baraka. Vikwazo vya baraka. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Na pajua ukaapo. Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 13. Revelation chapter 2 and verse 13. I know where you stay, and that is where the throne of Satan is. But you have kept my name. You did not deny my faith, even in the days of Antipas, my faithful witness, who was killed among you where the devil stays. Na pajua ukaapo, ndipo kwenye kiti cha enzi cha shetani. Na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Unaonaje Mungu akikwambia naijua nyumba unayoishi ndiyo kwenye kiti cha enzi cha shetani? Na unaishi, ila unaishi. Kuishi sio issue, ila unaishi. Kuishi sio kitu, unaishi, ila mimi napajua ndio penye kiti cha enzi cha shetani, ila unaishi na mmeo na mkeo na watoto. Na shahidi wangu mwaminifu Antipas aliuawa katikati yenu, hapo akaapo shetani. Hebu nisikie mtu anasema hapo akaapo shetani. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Hapo anapokaa, anapoishi, ana kiti chake cha enzi. Ila wewe na wewe unaishi hapa hapo. Ila anapajua mimi akaapo, ana kiti chake cha enzi, mnaishi naye hapo akaapo shetani. Na wewe unaishi hapa hapo, na kuna historia. Kuna watu wameuawa hapo. Ukaapo ambapo akaapo shetani. Kwenye kila eneo unalotaka kwenda, papo akaapo shetani. Kwenye kila eneo kuna lile eneo ambalo shetani amekaa hapo kwako, lakini Mungu anasema napajua ukaapo. Hawa jamaa, they are being told, I know where you stay, that is where the throne of Satan is. But they are wondering, look here, we stay here and we don't see the throne of Satan. We don't see the throne of Satan. Things are fine, things are okay. But the Bible says, I know where you stay. That is where the throne of Satan is, where the devil stays. There's a place that in your life, the devil would like to control. The devil would like to lead. The devil would like to possess. So that every time when you want to move, he controls your movement. He controls your health. He controls your family. He controls your life. He controls what you eat. He controls what you do. Because that is where you stay, is the throne of Satan. Tonight, we want to bombard the throne of Satan in the name of Jesus. Napajua ukaapo, napajua ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Na hapo shahidi wangu mwaminifu, pamoja na uaminifu wake Antipas, lakini bado aliuawa. Pamoja na uaminifu wake bado aliuawa. Anasema Mungu, pamoja na uaminifu wake bado aliuawa.
Shahidi wangu mwaminifu aliuawa hapo hapo unapoishi wewe, anakaa shetani. Ndipo penye kiti cha enzi. Kwa hiyo kwenye maisha kila kuna mahali shetani ndiye anakaa, ameamua kuishi. Hapo ndipo anakucontrol. Anaangalia biashara yako kutokea hapo, anaangalia ndoa yako kutokea hapo, anaangalia ukoo wenu kutokea hapo, anaangalia kanisa kutokea hapo, anaangalia wanao kutokea hapo, anaangalia biashara kutokea hapo, anaangalia afya kutokea hapo, anaangalia watoto kutokea hapo, anaangalia ndoa kutokea hapo. Ameamua kukaa pale kwenye eneo fulani la maisha yako ili kwamba aangalie vitu vyote akiwa anakaa pale. Leo tunataka kupiga kiti cha enzi cha shetani anapokaa. Hebu sema apigwe. Sometimes life is being controlled by the forces that you don't see. Cosmic powers, satanic powers, the powers of New Age movement controls people's life without your knowledge. Unaongozwa bila kujua. Wameweka kiti cha enzi kabisa, ila na wewe unakaa hapo hapo, na wewe unaishi hapo hapo, umeoa hapo hapo, una watoto hapo hapo, una biashara hapo hapo, una ndoa hapo hapo, wewe ni mwenye kiwanja, wewe ni mwenye mali, wewe ni raia wa mtaa ule, ila na yeye ameweka kiti cha enzi pale pale akaapo. Na hapo wengine wanauawa, umebaki wewe tu. Shahidi mwaminifu ameuawa, Antipas, umebaki wewe tu, lakini napajua ukaapo. Ila una sifa moja kwamba unalishika sana jina langu. Hicho ndicho kimekufanya hujafa bado, unalishika sana jina langu. Mtu apige makelele. The Bible says, you keep my name. Even in the time when other people are dead, you keep my name. Even in the time when other people got lost, you keep my name. Even in the time when other people are messed up, you keep my name. Even in the time when other people cannot move, you keep my name. Even in the time when other people are destroyed, you keep my name. Even in the time when other people are messed up by the devil, you keep my name. It is because of keep me my name that keep you safe. Natangaza kuanzia sasa, pale akaapo shetani kwenye ukoo wenu, pale akaapo shetani kwenye biashara yako, pale akaapo shetani kwenye ndoa yenu, pale akaapo shetani kwenye biashara yako, pale akaapo shetani kwa watoto wako, pale akaapo shetani kwenye taifa lako, pale akaapo shetani kwenye akili yako, kwenye afya yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako. Leo tunakifata kiti chake cha enzi, tunakipasua, tunakibomoa, tunakivingirisha chini. Hebu sema pasua, pasua. Sema pasua, pasua, pasua kwa jina la Yesu. Shatakabai. Kaa kidogo. Anasema napajua ukaapo. Therefore, in every arena of life, there's a place where the devil would like to sit in your life, in your family, in your home, in your business, in your health, to control your movement, to bring devastation to your life, to your family, to your business, to your company, to your church, from that point of operation. And tonight I am so fired up. Tonight I am tuned up. Tonight I am ignited. Tonight I am empowered. Tonight I have fire. I have the fire of God. Tonight I am empowered by Elohim, by El Shaddai, by Jehovah Nissi. I am empowered by the Holy Spirit to stand against the throne of the devil and his works, his activities, and to overthrow the throne in the country of Tanzania in the name of Jesus. The throne of the devil, you are overthrown in the nation. In Jesus' name. Somebody shout and say hallelujah. We overthrow satanic activities. We overthrow demonic activities. We overthrow devastation. We overthrow destruction. We overthrow every plan that the devil has planned for our nation. I stand tonight as a priest of the mighty God. I stand tonight as a messenger from above to overthrow the powers and kingdoms and authorities of darkness. To say to the devil, although you have a throne in my family, you will never succeed. Kumwambia shetani, ingawa una kiti cha enzi kwenye familia yetu, lakini hautafanikiwa. Ingawa una kiti cha enzi kwenye biashara yangu, lakini hautafanikiwa. Ingawa umewaua wengi waaminifu, lakini mimi nalishika sana jina la Bwana na hutafanikiwa. Hebu sema hutafanikiwa.